Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Bongo One Media ni channel namba moja ambayo itakupa taarifa za michezo pamoja na habari za burudani kwa wakati sahihi. Usisahau kwamba hiki ndo kipindi cha dirisha dogo la usajili, timu mbalimbali zikiendelea kufanya usajili kwa ajili ya kuboresha vikosi vyake katika msimu wa kimashindano, msimu wa 2023 2024. Taarifa ambazo nimezipata ni taarifa ambazo zinapatikana katika viunga vya Young African. Nasi kama Bongo One Media ni kuhakikisha tunakupa taarifa zote ambazo zinazidi kusumbua katika mitandao ya kijamii. Ndio jambo kubwa ambalo zaidi lina trend katika mitandao. Yanga kumsajili mchezaji ambaye anatokea ligi ya Saudi Arabia. Jina linalofahamika zaidi ambalo nimeshakutajia ni GLODY Kilangalanga au GLODY Kilangala. Ni mchezaji ambaye anachezea timu inayoitwa Bisha FC ya Saudi Arabia, lakini kabla ya hapo alikuwa anacheza katika timu inayopatikana nchini Tunisia. Alikuwa akichezea timu ya CS Cheba ya Tunisia. Nitombe nikusomee taarifa za mchezaji huyu kwamba GLODY Kilangala anajiunga na Yanga Sports Club muda sio mrefu. Mabosi wa Yanga Sports Club wametoa kwa striker wa timu ya Bisha FC ya Saudi Arabia GLODY Kilangala ambaye alijiunga na klabu hiyo msimu huu inayoshiriki ligi kuu ya daraja la pili nchini humo, ambaye wanaamini atawafaa, na huyu akiwa ni mrithi wa wachezaji wale ambao waliondoka waliokuwa na uwezo mkubwa, waliacha status kubwa ndani ya Yanga. Kilangala mwenye umri wa miaka 23 ana mkataba na timu hiyo ambayo alitua akitokea CS Cheba ya Tunisia, ambapo Yanga inataka kufanya biashara ya moja kati ya mbili, ama kuuziwa au kupewa kwa mkopo. Ndio jambo ambalo nilikuwa nimekujuza before kabla ya leo. Sasa taarifa zenyewe za undani kabisa ni kwamba mchezaji huyo ameulizwa juu ya kurejea katika ligi ya Afrika Mashariki na Kati. Usisahau kwamba yeye ana uraia wa DR Congo, amecheza Tunisia, amecheza wapi? Sasa kurejea Afrika Mashariki na Kati inakuwaje? Na usisahau hata kama ni ligi daraja la pili huko Saudi Arabia, pesa wanaolipwa ni nyingi sana. Sasa je, kwa Tanzania wataweza kumudu gharama zake na mambo mengine? Basi ndio mambo makubwa ambayo yanazungumzika kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Kwa upande wake mchezaji ameweza kuelezea yale yote ambayo yanaendelea na kusema kwamba ni kweli taarifa zishafika kwa mabosi wake na mambo yote yanaenda vizuri. Kama kila taratibu na makubaliano yakienda sawa, basi anakuja kutoa Tanzania kuitumikia timu hiyo ambayo tayari ishatuma taarifa za mwanzo kuhusiana na usajili wake. Yanga Sports Club wanadai kwamba dau la kumsajili mchezaji huyo bado ni kubwa sana kiasi kwamba ambacho wanaona kama hawataweza kumnunua moja kwa moja, basi wanaweza kumnunua kwa mkopo wenye unafuu kiasi ili waweze kuwa naye mchezaji huyo ambaye anaweza akawasaidia katika michuano ya kimataifa. Usisahau hajashiriki mchezo wote wa michuano ya kimataifa kwa ndani ya bara la Afrika, kwa sababu wakati anatoka huku katika timu inayotokea Tunisia ilikuwa ni msimu uliopita. So kwa msimu huu si kwamba alikuwa katika ile timu, hapana. Kwa sasa yuko timu ya Bisha inayoshiriki ligi kuu daraja la pili Saudi Arabia. So kama Yanga Sports Club watafanikisha kila jambo, basi atawasaidia katika michuano ya kimataifa likiwemo kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga wako hatua ya makundi na zikiwa zimebakiwa mechi mbili pekee kuamuru, je, Yanga anatinga hatua robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika au anasalia hatua hiyo, huku na upande wa watani zao wa jadi upande wa Simba nao ikiwa ni hivyo hivyo. So ni taarifa kubwa ambazo zinatrend katika mitandao ya kijamii, nasi kama Bongo Media tunakujuza juu ya taarifa hizo. So mchezaji mwenyewe amethibitisha kutua Yanga kama mambo yatakwenda kama ambavyo wamepanga. So mambo bado yako mezani na mambo yanaiva, na muda wote kuanzia sasa tutaweza kupata taarifa rasmi kuhusiana na mchezaji huyo GLODY Kilanga kutokea Bisha ya Saudi Arabia kutua ndani ya timu ya Yanga. Usajili huo kwa upande wako unaupa big yes au big no? Unaweza kushare kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.